Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea kisomo cha sauti cha makala inayosema Dhulma Mpya, Upotevu na Ukafiri wa Demokrasia, sehemu ya kwanza. Lengo la makala hii ni kuwafungua macho Waislamu walioghurika na mfumo huu na wakawa wanachama wa vyama vya kisiasa na wakereketwa wa siasa za kidemokrasia na wengineo juu ya asili ya mfumo huu, madhara yake na uharamu na ukafiri wa kuitakidi itikadi yake na kadhalika. Asema Al-Allama Muhammad Aman Al-Jami rahimahullah, na huu ni mukhtasar wa maneno yake. Katika kutoa mfano, ulinganizi wa wengi katika watu wenye kulingania au kuita kwenye demokrasia, wakidhania kuwa maana ya demokrasia ni uadilifu, na huku ni kuchanganya na kukanyaga hovyo mambo. Demokrasia kama ambavyo ni neno la kigeni, ni swala la kigeni au maudhui ya kigeni na siyo ya Kiislamu. Ni nidhamu ya Kiulaya ya kikafiri. Maana ya demokrasia ni kujihukumu watu wao wenyewe, yani kwa kujiwekea sheria zao wenyewe za kibinadamu kwa wanavyoona wao. Na asili ya hili swala ni kuwa hakika magharibi ya Kikristo iliishi kipindi katika zama chini ya msukumo na ukandamizaji na dhulma ya wafalme wao na viongozi wao na makanisa yao, na mwishoni walifanya uasi unaofanana na intifadha, yani uasi na mapinduzi ya ndugu zetu wa Palestina mbele ya Mayahudi. Wakafanya uasi na wakakataa amri za wafalme wao na viongozi wao na kusalitishwa juu yao makanisa yao. Wakaikimbia hii dhulma. Lakini ni kitu gani walikikimbilia? Wakakimbia kutoka kwenye hukumu ya binadamu kwenda kwenye hukumu ya binadamu, kama yule ambaye mwenye kutaka wokovu kutokamana na udongo wa moto kwenda kwenye moto. Basi wakaazimia kuwa watu au wananchi wajihukumu wenyewe kwa wenyewe na wajipe raha kwa uhuru kamili. Maana ya hayo ni kuwa hakika wao hawakukimbilia kwa Allah wala kwenye hukumu za Allah, lakini walikimbia kutoka kwenye dhulma kwenda kwenye hukumu zao wenyewe za kibinadamu za kidhalimu, yani zenye dhulma. Mwanadamu kwa kule kuwa yeye ni mwanadamu amepandikizwa ndani yake dhulma na ujinga, yani katika maumbile yake, ila tu amuokoe Allah kutokamana na hizi sifa. Na hii demokrasia ambayo hii ndiyo misingi yake na sifa zake na asili yake haifai kwa Waislamu kwa sababu inapingana na imani ya Allah, na katika imani ya kumwamini Allah ni kuiamini sheria ya Allah na kuamini hukumu za Allah. Hivyo basi demokrasia si katika Uislamu, achilia mbali kuwa eti iwe yenyewe ndiyo uadilifu, na sio uadilifu, lakini yenyewe ni ushenzi na kutokuwa na ustaarabu na nidhamu na fujo, kwa sababu Yenyewe imezindua kile inachokiita uhuru wa kila mtu. Anaweza mtu katika uhuru wa dini kuwa aishi kipindi katika zama katika dini fulani kama Uyahudi au Ukristo au Uislamu, Uyahudi na Ukristo na Uislamu, kisha anabadilisha kwenda kwenye dini yoyote anayoichagua kwa uchaguzi wake. Kwa maana hakuna kwao hukumu ya kuritadi. Kuna uhuru wa kusema, uhuru wa dini, uhuru wa kuhamahama, uhuru wote kwa maana ya fujo, sio uhuru ambao upo katika Uislamu uliofungwa, uhuru huo kwa mafundisho ya Uislamu. Hii ndiyo demokrasia. Kulingania au kuita watu katika hii demokrasia kutoka kwa waandishi Waislamu na kuisifia kwao kuwa huo ni uadilifu, huku ni katika kukosa basira, yani utambuzi na ujuzi na ilmu. Hivyo hivyo ulinganizi wa kwenda kwenye maisha ya kibunge ni katika mfumo huu huu, kwa sababu maisha ya kibunge maana yake ni kufuata kama kuwafuata wasomi na viongozi wa Kiyahudi na watawa wa Kikristo, yani wenye kuhalalisha aliyoyaharamisha Allah na kuharamisha aliyoyahalalisha Allah, kwa sababu hayo maisha ya kibunge ni kufuata hukumu za watu, manaibu waliochaguliwa, yani wabunge, na wana kiongozi wao, basi wanatunga sheria, sheria zenye kuiridhisha jamii, yani watu, kwa kupuuza kuangalia kuwa je, huu utungaji sheria unaafikiana na mafundisho ya Uislamu au unatofautiana nayo, bila kujali hilo. Na hili ni lenye kupingana na tauhid ya alhakimiyya. Allah anasema na tarjama yake, wamewafanya wasomi wao na watawa wao kuwa ni waungu kinyume cha Allah. Ni aya katika Surat At-Tauba aya ya 31. Hakuna tofauti baina ya watu wa bunge na baina ya wale wasomi na viongozi wa Kiyahudi na watawa wa Kikristo, kwa sababu yote hayo ni kuweka sheria kwa sheria iliyo kinyume na sheria aliyoiweka Allah. Na katika makosa ni kuitwa baadhi ya watu watunga sheria, yani lawmakers. Hakuna katika Uislamu watunga sheria, bali hakuna katika Uislamu utungaji wa sheria kabisa. Muweka sheria ni Allah, mwenye kufikisha yani hiyo sheria na habari na kadhalika kutoka kwa Allah ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah ameweka sheria na Mtume amefikisha. Basi sheria ya Allah ipo kwenye kitabu chake na sunna ya mtume wake alayhi salat wassalam. Hivyo basi ulinganizi wa kuwaita watu kwenye demokrasia na maisha ya kibunge ni katika ukosefu wa basira, yani utambuzi na ujuzi na ilmu, na ni katika kuchanganya na kukanyaga hovyo mambo. Na huu ni mlango adhimu katika alhakimiyya, unapingana na tauhid alhakimiyya, yani kuwa Allah pekee ndiye mwenye kuhukumu na watu wanatakiwa kuhukumu kwa sheria zake. Hivi ndivyo tunavyojiepusha insha Allah katika da'wa yetu na ukosefu wa basira na kutokulingania kwenye mfano wa nidhamu hii ambayo inapingana na Uislamu. Mwisho wa maneno ya Sheikh Muhammad Aman Al-Jami rahimahullah. Tanbihi: Kuhusiana na Alhakimia, na huu ni mukhtasar na fawaid kutoka kwa Ibn Baz na Al-Fauzan. Nukta ya kwanza kuhusiana na Alhakimia, hiki si kigawanyo cha tauhidi kinachojitegemea, bali inaingia ndani ya tauhid al-uluhiyya, yani tauhid ya ibada, kwamba waja wasihukumu isipokuwa kwa sheria ya Allah. Nukta ya pili, juu ya aya inayosema na tarjama yake kwa Kiswahili, na wasiohukumu kwa aliyoyateremsha Allah basi hao ndio makafiri. Aya katika suratu Al-Maida aya nambari 44. Kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah kunaweza kuwa katika hali mbili. Ya kwanza, ukafiri mkubwa, yani unaomtoa mtu katika Uislamu, kama vile anayehalalisha aliyoharamisha Allah, mfano anayehalalisha zinaa au pombe, na yule mwenye kuitakidi kuwa kuna hukumu au sheria bora kuliko sheria ya Allah, na kuwa zama za kuhukumu kwa sheria ya Allah zimeshapita na sheria za Allah hazifai kwa zama hizi, na huu ni katika ukafiri mkubwa kabisa. Hali ya pili, ukafiri mdogo, yani usiomtoa mtu katika Uislamu, pale ambapo atahukumu kwa sheria au hukumu isiyokuwa ya Allah, pamoja na kuitakidi kwake kuwa anafanya makosa na sheria au hukumu ya Allah ndiyo bora, lakini anafanya hivyo kwa sababu anazoitakidi kuwa zinakisafisha kitendo chake kiovu, kama vile anayefanya hivyo kwa kuwa kapewa rushwa au kwa sababu yeye yupo kwenye mfumo huo wa utawala na kadhalika. Hapa anakuwa fasik, muovu, mwenye ukafiri mdogo, yani usiomtoa katika Uislamu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.